Kuna hawa ndugu wawili hawataki kabisa kufanya kazi, kisa tu ndugu yao ni tajiri, hivyo wao wanataka wafoji pesa, watumie mali ambazo mchizi anazitafuta kwa jasho lake. Sasa hichi kitu kikawa kinamuuma kweli kweli mshikaji, mwisho ikabidi kuchukua maamuzi haya hapa. Unajua ni nini alichokiamua? Tutazame mzigo wetu mwanzo mpaka mwisho. Sasa kabla tujaendelea, nipende kukukumbusha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Bofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutazama kila movie kali tunapoiachia. Picha yetu linaanza siku ya leo, tunakutana na mchizi anaitwa Shaw. Hapa alikuwa anamkimbiza mdogo wake imradi tu ampatie mboga pale. Hasa bidada nako kaka anakataa kata kata, hataki kumpatia mboga huyo mchizi. Huyu bidada anaitwa Jackie, ni mdogo wake na huyu mwamba. Sasa huyu Jackie bana akaa na mind kweli kweli mchizi na kumwambia kwamba wewe ushakuwa mtu mzima, inakubidi ukatafute. Mchizi akamwambia achana na mimi bana, mimi nachotaka nataka unipe mboga. Sasa wakati huo akipiga kelele, upande wa pili huku tunaona kuna mwamba mmoja akiwa amelala hapa. Huyu mchizi ni ndugu yao pia, anaitwa Desmond na ndio mtoto wa mwisho kwenye tumbo la mama yao. Sasa mchizi kabidi kunyanyuka na kushuka huku sebleni ili ajue ni nini kinaendelea. Alipofika huku, bidada akawa na mind mshikaji na kumwambia kwamba sikiliza, wewe ni wa kiume, inakubidi uondoke humu ndani ukatafute na ukayapambanie maisha yako. Mchizi akamwambia kwamba hivi una akili kweli eh? Yaani nipoteze nguvu zangu bure bure tu wakati mdogo wangu ana mapesa kama yote. Sikiliza nikwambie kitu, huu ujinga siwezi nikaufanya kamwe. Basi haya maneno yalimkera kweli kweli Desmond. Alichokifanya ni nini? Ikabidi kutoka na kwenda zake mazoezi. Hasa akiwa zake mazoezi huku, mara ghafla akasikia hali ambayo haielewi elewi kabisa. Ikabidi kuwahi hapa dukani angalau achukue maji iwe kama huduma ya kwanza. Basi alivyopewa maji pale akanywa haraka haraka. After hapo nini, akachukua mengine akanawa usoni. Baada ya hapo ikabidi kuketi hapa pembeni. Bidada ikabidi kumuuliza, kwani umekutwa na nini? Mshikaji akamwambia kwamba kipindi nipo mazoezi mara ghafla nimeshangaa pumzi inanikata, afu nasikia kifua kinanibana kweli kweli yani. Lakini nimekunywa maji niko sawa kabisa, hivyo hakuna tatizo lolote lile. Huyu bidada anaitwa Bisi. Bisi kabidi kumwambia kwamba sikiza nikwambia kitu kaka yangu, mwili ulionao wenyewe unakutosha kabisa, lakini bado unang'ang'ana na mazoezi imradi tu uwatege watoto wa kike wadate na bodi yako. Tazama, utakuja kufa kisa mambo ya kijinga. Basi mchizi alivyoona bidada anamchamba pale na kumaindi, kaona tu anyanyuke zake ili mradi aripe ili asepe. Hasa katika kujisachi akagundua ana hata mia mbovu. Kabidi kumuomba tu bidada na kumwambia kwamba kwa hapa sina pesa, hivyo nakuomba baadaye nini nikipita mitaa hii hapa nitakupitishia pesa yako. Bidada akamwambia hamna shida, ni wewe tu kaka yangu, mimi sina wasiwasi na wewe, naamini utaniletea pesa yangu. Baada ya hapo mchizi kabidi kusepa. Sasa baada ya time kidogo kupita, tunamuona Desmond huyu hapa yuko na rafiki yake hapo anaelekea zao jobu. Mchizi akamwambia rafiki yake kwamba fujo za ndugu zangu zimesababisha nimeshindwa hata kuvalia nyumbani, imenibidi tu nitoroke pale nyumbani nikavalia zangu hotelini, maana nimechoshwa na fujo zao pamoja na kero zao. Rafiki yake akamwambia kwamba lakini hao ndugu zako wewe ndio unawalea, unafikiri kila siku utakuwa unavalia hotelini mpaka lini eh? Hiyo yote ni sababu umewalea vibaya na unaendelea kuwatunza kijinga kijinga. Ninakwambia kila siku rafiki yangu, badilika, acha kuwalea kama yai. Huku nyumbani tunaona mpenzi wake na Desmond anaitwa Laura, ndio huyu hapa akawa ametimba hapa mageto. Alipofika tu akakutana na Jackie. Jackie ikabidi kumuuliza, umefuata nini hapa nyumbani? Sasa Laura akamwambiaje, wewe unaniuliza kama nani? Hapa ni nyumbani kwa mume wangu na ni lazima nije. Umenielewa eh? Basi Jackie akamaindi kweli kweli pale, lakini Laura akamwambia wewe unisumbui wala nini. Huyo akapita zake akaenda chumbani kupumzika. Sasa kipindi Jackie ana mind mind hapa, mara ghafla Shaw naye hapa kabidi kumuuliza, we kuna nani amekuja huyo ambaye unapigizana naye kelele? Bidada akamwambia kwamba si ni Laura. Laura ndo amerudi tena. Yaani anakela kweli kweli yani. Basi Shaw akamwambia hamna shida. Yaani timbwili lote ile tulilomfanyia bado amerudi hapa nyumbani. Sikiliza, asikusumbulia afya. Huyu lazima tena tutampiga pigo na ataondoka, na akiondoka ataondoka jumla hata hairudi tena humo ndani. Basi bana, baada ya time kupita tunaona mchizi huyu hapa ndo anarejea nyumbani. Alipofika hapa nyumbani anakuta ndugu zake wamesimama hapa sebuleni, yaani wanamsubiria yeye tu. Basi mwamba ikabidi kugeuza chapu. Sasa kipindi anataka kusepa, Jackie akamuita, Desmond, tunakusubiri wewe hapa brother. Basi mshikaji akaona da, yani hawa watu hawa. Basi tu ikabidi kuja. Vipi, mko poa? Tuko poa kabisa. Shaw akamwambia kwamba nilikuwa nakusubiria wewe tu, nahitaji unisaidie pesa, kuna vitu vyangu vya msingi nikavifanye. Sasa mchizi alivyomaliza tu kuzungumza hivyo, Jackie naye akaruka naye. Na mimi pia nahitaji pesa, maana kuna vitu vingi sana nahitaji nikanunue kwa ajili yangu. Mchizi akamind. Hivyo wewe vipi? Eh? Wewe vipi?
Usubiri time yako, yaani usubiri muda ambao mimi naomba pesa na wewe ndio unaomba muda huo huo. Bidada naye akamwakia pale, hivyo uko sawa? Kwani hiyo pesa ni ya kwako? We mjinga nini eh? Mwanaume mzima kila siku kumwombaomba mdogo wako pesa tu. Basi hapa ndani kiliwaka kweli kweli yani. Basi mchizi alivyoona amewakiana, akaona ndio nafasi nzuri yeye kujisepea zake. Alipofika huko chumbani kwake, akakutana na mpenzi wake anaitwa Lola. Sasa Lola bana, ikabidi kumuelezea mchizi kila kitu kilichotokea hapa nyumbani. Mwamba akabidi kumtuliza pale na kumweka sawa. Lola akamwambia kwamba hivi kweli umeshindwa kabisa kuwafukuza hawa ndugu zako humu ndani? Mchizi akamwambia hapana, siwezi kabisa nikawafukuza, ila swala la msingi nitazungumza na Jaki ili asirudie tena tabia aliyokufanyia. Upande wa pili huko kwa bidada naye mwenye nyumba anadai kodi yake, yani kawaka kinoma noma yani. Bidada anajaribu kumbembeleza na kumwambia kwamba kipindi hiki biashara haijakaa sawa kabisa, hivyo amvumilie kwa siku mbili tatu atamlipa pesa yake. Lakini huyu mwenye nyumba akawaka kweli kweli yani, akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, yani mimi ninachotaka ni pesa yangu, sitaki maneno wala nini. Fanya biashara yoyote ile unayoweza, pengine hata ukijiuza wewe jiuze tu, mradi unilipe pesa ya pango langu, lakini kama ukishindwa nitafunga kabisa ili duka. Basi bidada hakuwa na la kusema pale zaidi ya kumuomba tu mwenye nyumba wala wamwelewe tu. Upande wa pili nyumbani kwa Desmond huku napo ndugu zake ni pasua kichwa kweli kweli yani. Leo amemuita hapa, wanamuuliza maswali ya kijinga, wanamwambia kwamba tunataka tujue kati yangu mimi na Shaw ni nani atakayelisi mali zako pale tu utakapofariki. Sasa Shaw akamwambia kwamba ni kweli kabisa, inabidi utuambie kabisa ili kinatokea hata leo umekufa ajulikane mwenye mali ni nani. Sasa kipindi anaongea maneno ya kipuuzi, mshikaji alikuwa amekaa kimya tu. Sasa mpenzi wake akayasikia, ikabidi kuwa na kuambia kwamba hivi kweli nyie mpo sawa eh? Mnawezaje kuzungumzia vitu vya kipuuzi kama hivyo? E bane, waliwaka naye kweli kweli yani. Wewe kama nani? Hichi kikao kinakuhusu? Wewe si mwanafamilia ndani ya hii nyumba, kaa kimya. Basi hichi kitu kilimuuma kweli kweli Desmond. Siku iliyofuata mchizi akawa amekuja dukani kwa bidada hapa, akaagiza mkate pamoja na sabuni ya unga. After hapo akatoa marundo kama yote akamkabidhi bidada. Bidada akashangaa, pesa yote hii? Mshikaji akamwambia yes, nimelipia na lile deni la nyuma ambalo ulikuwa unanidai. Basi bidada akafurahi kweli kweli na ikabidi kumshukuru mchizi. Baada ya hapo mchizi akaaga, akawa amesepa zake. Siku iliyofuata mchizi tena akaja hapa dukani kwa bidada, lakini leo hakuja kwa nia kununua chochote kile, amekuja tu kwa ajili ya kupiga story tu. Sasa kipindi anapiga story pale, dada ikabidi kumwelezea historia ya maisha yake. Akamwambia kwamba kwa kipindi hiki anapitia changamoto kweli kweli yani, maana mdogo wake anadaiwa ada na yeye ndo baba ndo mama na ndo kila kitu kwa mdogo wake. Lakini isitoshe pango la biashara pia mwenye nyumba anamsumbua kweli kweli yani, lakini biashara pia ni ngumu, hivyo inamkatisha tamaa, lakini inambidi kupambana tu, maana ndo biashara yake, hivyo hawezi kuiacha. Basi mchizi kabidi kumsifia pale na kumwambia kwamba yeye ni mwanamke mwenye akili nyingi kweli kweli na mwenye moyo safi kwa ndugu zake. Leo mchizi anarejea nyumbani, anakuta bibi wake kafungasha kila kilicho chake, anataka asepe. Mwamba akajaribu kumbembeleza, lakini bidada akakataa kata kata, akamwambia kwamba hawezi kabisa kuendelea kuishi na watu wa namna hii ndani ya nyumba. Yaani watu ni machizi sio machizi, wana akili timamu lakini wanafanya mambo ya kijinga kweli kweli yani, na amechoka kuendelea kuvumilia matendo yao, hivyo ni bora ajisepee zake tu arudi nyumbani kwao. Si mchizi akajaribu kumbembeleza kweli kweli, lakini bidada alikataa kata kata na akamwambia mchizi kwamba akiwafukuza ndani ya hii nyumba basi yeye atarejea, lakini kama wataendelea kukaa ndani ya hii nyumba asahau kumuona tena ndani ya nyumba yake. Basi mchizi kabidi kutoka na kuja kwa rafiki yake huku na kumuelezea kila kitu. Rafiki yake akamwambia kwamba hata angekuwa ni mimi nisingevumilia kuendelea kukaa ndani ya hiyo nyumba. Kila siku nakwambia rafiki yangu, ondoa hao ndugu zako ndani ya nyumba yako, sio watu, kila siku watakuharibia mambo yako. Mchizi akamwambia kwamba siwezi kabisa, nimekuwa nikifikiria mara kibao kuwafukuza, lakini nafsi inanisuta. Hebu tazama, waliuza ardhi ya nyumbani kwetu imradi tu mimi nimalize masomo yangu. Lakini haikuishia hapo, hata nilipougua Jackie alishindwa kwenda kufanya mitihani yake ya chuo imradi tu anitazame mimi na hakikisha nakuwa salama zaidi. Sasa tazama, nawezaje kuwafukuza? Rafiki yake akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu rafiki yangu, sawa, hata kama umeshindwa kuwafukuza basi wape sheria na utaratibu wa nyumba yako. Anayetaka atakaa, asiyetaka ataondoka mwenyewe. Upande wa pili huko bidada, mdogo wake akawa amempigia simu na kumwambia dada yake kwamba asijali, kwa maana kuna msamaria mwema amemsaidia kumlipia ada. Bidada ikabidi kumuuliza ni nani huyo? Mdogo wake akamwambia kwamba mimi mwenyewe simfahamu, ni mdada tu ameamua kunisaidia. Bidada akashtuka kweli kweli, yani inawezekana vipi? Kwani sasa hivi ilivyo ngumu hivi, mtu anajitolea tu kumlipia mdogo wangu ada?
Hapana, kutakuwa kuna kitu kinaendelea. Mida baadaye baadaye akiwa ameketi na Desmond hapa, bidada ikabidi kumshirikisha Desmond na kumwelezea kila kitu kilichoendelea. Lakini Desmond akamwambia kwamba nikwambie kitu, mshukuru sana Mungu na pia nikupe hongera kwa kupata mtu anayekupenda na kuijali familia yako. Hivyo endelea kuomba zaidi na zaidi ili Mungu aendelee kukusaidia. Bidada akashangaa, lakini ni mtu nisiyemjua. Ndio hivyo, Mungu huwa anafungua milango kwa namna yoyote ile. Siku iliyofuata, huyu mchizi mwenye fremu ya duka ndio huyu hapana, yeye akaja. Alipofika bidada akawa ameshtuka kweli kweli yani. Mchizi akamwambia usijali bana, kuna msamaria mwema amekulipia pesa kama zote, hivyo kwa sasa udaiwi kabisa yani. Bidada akashtuka, ikabidi kuuliza, kwani ni nani huyo alionilipia? Akamwambia ni mdada mmoja tu hivi, anakupenda na anakujali pia. Hivyo ameniambia nikupe tu taarifa kwamba ameshakulipia. Ni wewe tu kuenjoy na kuendelea kufanya biashara yako kwa uhuru kabisa, maana amelipa kodi ya muda mrefu kweli kweli yani. Bidada akabaki anashangaa, huyu msamaria mwema ni nani huyu? Siku iliyofuata Desmond huyu hapa akawa amekuja kibandani kwa bidada, akamwambia bidada kwamba naomba unisamehe sana, maana ulinipigia simu lakini nilikuwa busy, kuna vitu havipo sawa kwenye maisha yangu, na isitoshe mtu ninayempenda kwa sasa ameamua kuniacha, inamaanisha nimebaki mpweke kweli kweli yani. Basi bana, bisi kabidi kumbembeleza mchizi na kumwambia kwamba nikwambie kitu, kwenye haya maisha lazima utapitia mambo mengi magumu na ya kukuvunja moyo, lakini haimaanishi ukate tamaa, inakubidi usimame na upambane kweli kweli yani, maana hayo yote tunayokutana nayo tumeumbwa ili mradi tu tukutane nayo, hivyo asikupe pressure. Cha msingi ni kusimama kama mwanaume, pambana, ipo siku Mungu atakupa mtu mwingine. Basi mchizi akatokea kumkubali kweli kweli huyu bidada, maana ana ushauri fulani hivi wa kishujaa na wa kijasiri zaidi. Baada ya hapo bidada ikabidi kumwelezea Desmond kila kitu kuhusiana na yule bidada aliyemsaidia. Mchizi ikabidi kumpa hongera tu na kumwambia kwamba endelea kumwamini Mungu, kila kitu kitaendelea kufunguka kwenye maisha yako. Bidada akafurahi kweli kweli yani. Mida baadaye baadaye tunaona mchizi akiwa kwa rafiki yake huku akawa anamsimulia kuhusiana na Bisi. Basi mchizi akawa anashindwa kuelewa, kwani huyo ni mwanamke wa design gani? Mwamba akamwambia usijali, ipo siku nitakuonyesha. Ni binti fulani hivi mwenye uelewa na mcheshi kweli kweli yani. Lakini kuhusiana na Lola ananichanganya kweli kweli, maana toka ameondoka hataki kabisa hata kuwasiliana na mimi. Nikimtafuta kwenye simu simpati, kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nimejikuta naanza kumkatia tamaa tu. Rafiki yake akamwambia bana, sikiza nikwambie kitu rafiki yangu, kama kazingua chana naye tu, mbona wanawake wapo wengi tu, hivyo sikutese wala nini, piga moyo konde, songa mbele rafiki yangu, wanawake wapo kibao yani. Siku iliyofuata asubuhi na mapema tunaona Shua akiwa amekuja hapa dukani kwa bidada, akaagiza pale mikate, bidada akampelekea. Hata hapo mchizi akamwambia kwamba nitakupa maelekezo ya nyumbani kwangu, huwa unaniletea mikate kila siku asubuhi. Bidada akamwambia hamna shida bosi wangu, we nipe maelekezo tu. Basi mchizi akawa amempa maelekezo. After hapo nini huyo akawa amejisepea zake. Upande wa pili huku napo tunamuona Desmond akiwa na bidada mmoja hivi, anamuuliza vipi kuhusiana na kazi niliyokupatia, umemaliza? Dada akamwambia yes, kazi nimeimaliza na kila kitu kimeenda sawa kabisa, japo hatukujua ni kazi gani aliyokuwa amempatia huyu bidada. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, basi bidada ikawa kama kawaida anapeleka mkate kwa kina Desmond hapa. Alipofika hapa nje akawa anazungumza na mdogo wake. Mdogo wake akamwambia kwamba nimefanikiwa kumtambua yule msamaria mwema ambaye alinisaidia kunilipia ada. Bidada akataka kumjua vizuri, ni yupi huyo bidada? Basi kipindi anajiuliza pale, mara ghafla akaja Shaw. Alipokuja Shaw akawa amemkabidhi mkate. Kipindi anazungumza naye pale, mara Desmond naye huyo hapa. Bidada akasema okay, Desmond, kumbe unaishi hapa eh? Chizi akacheka. Akamwambia umepajuaje hapa? Bidada akamwambia mimi huyu ni ndugu yako eh? Basi huyu ndugu yako alikuja dukani kwangu siku ya jana akaniambia kwamba niwe namletea mikate kila siku hapa nyumbani kwake, na yeye ndo alinielekeza hapa, hivyo ndo maana umenikuta hapa. Basi mshikaji akafurahi kweli kweli yani. Kipindi anaendelea kuzungumza pale, akaja yule bidada pale. Sasa huyu mtoto wa kike alivyomtazama huyu bidada, anamtambua na anajua kabisa huyu ndo mtu aliyomsaidia kulipia kodi ya kibanda chake. Basi bidada ikabidi kuuliza, huyu mbona namfahamu na anafanya nini nyumbani kwako? Maana huyu ndo yule mtu alionisaidia mimi pamoja na mdogo wangu. Basi Desmond baada ya kuona bidada ashajua ukweli wote, ikabidi kumchukua na kumuingiza kwenye ndinga yake. Ikabidi tu kufunguka na kumwambia kwamba yule ni mfanyakazi wangu na nilimtumia tu, lakini muhusika ni mimi mwenyewe. Niliamua kukusaidia lakini sikutaka ujue kwamba ni mimi ninayekusaidia, ndio maana nikamtumia yule. Bidada akashangaa, ulifanya hivyo? Desmond akamwambia kwamba sikutaka ujue tu kwa sababu nilijua ukijua mimi ndo nimekusaidia utaacha kuniambia matatizo yako.
Na ndio maana niliamua kukaa kimya tu ili niendelee kuyajua na niendelee kuyatatua mdogo mdogo. Dada akamwambia sio kesi bana, ulichokifanya ni kizuri na nashukuru kweli kweli yani. Siku iliyofuata mchizi alikuwa anataka kwenda zake job hapa, akakutana na ndugu zake hapa wanamsubiri kwa hamu kweli kweli yani. Sasa kipindi wanataka kuzungumza, mara akasikia kuna mtu anabisha hodi pale, kwenda kufungua ni bisi. Basi kabidi kumkaribisha ndani. After hapo nini, ikabidi kusikilizia kwanza hawa wamalize mazungumzo yao. After hapo nini, akabidhi mikate afu yeye ajisepee zake. Sasa Shoo akamwambia ndugu yake kwamba pesa unayoniwekea benki ni pesa ndogo kweli kweli yani. Isitoshe vitu sasa hivi vimepanda bei, hivyo unajikuta hata sitimizi kile kitu nachokitaka. Sasa mimi nilichokuwa nataka kwa sasa hivi, wewe unaniwekea pesa mara mbili ya ile pesa uliokuwa unaniwekea benki. Hapo sijui kama nimeeleweka hivi. Sasa baada ya mchizi kuongea, dada mtu naye huyo hapo, lakini mi pia nilikuwa naomba unisaidie hivyo hivyo, katika pesa unayonipatia ni ndogo sana, nashindwa hata kununua mawigi ya kisasa na kuwa kuvaa mawigi ya kizamani tu, nimechoka. Nilichokuwa naomba mimi pia kwenye pesa unaonipatia wewe unaniwekea mara mbili ya ile pesa. Basi mchizi leo akamaindi kinoma na umekabidi kuambia tu kweli. Akamwambia kwamba sikilizeni niwaambie kitu, nimechoka kweli kweli yani. Kila siku ninawajali, ninawathamini, lakini mnashindwa hata kujiongeza. Nyinyi mnafikiri pesa mimi naokota? Sasa sikilizeni niwaambie kitu, sina pesa za kuharibu. Nitawapatia kile ambacho mimi mwenyewe naona kiko sawa. Lakini kama mnataka mjipangie, hiyo pesa sina, siwezi nikawapatia pesa mnayotaka nyinyi. Kabidada kakaona hizi kesi za watu sifai kabisa kuzisikiliza. Kabidi awambie samani, nilikuwa naomba niwakabidhi vitu vyenu mimi niondoke. Basi kakaaga pale kakasepa. Kalivyosepa mchizi akawa mind ndugu zake, after hapo nini naye akawa amesepa. Lakini kumbe bidada kuondoka, alikuwa getini hapa anamsubiri mchizi. Hivyo mchizi alivyotoka tu akakutana na bidada yuko getini hapa anamsubiria yeye tu. Basi mchizi ikabidi kushuka ili amsikilize bidada. Bidada ikabidi kumpatia pole mshikaji na kumwambia kwamba hawa ndugu zako ni pasua kichwa kweli kweli yani, na ndo sababu inayopelekea ya wewe kuwa unaugua mara kwa mara. Basi mchizi ikabidi kumuelezea kila kitu kuhusiana na ndugu zake mpaka sababu zinazopelekea yeye ameshindwa kuwafukuza. Basi bidada ikabidi kumpa pole tu mshikaji. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, mlinzi akashangaa kuna mtu anagonga geti kweli kweli yani. Basi akaenda kufungua. Kufungua ni bidada hapa na mabegi yake kabisa yani. Huyu mlinzi akashangaa, wewe mleta mikate, umekumbwa na uchizi au? Yaani unakuja unagonga gonga geti kama la babako. Bidada akamfokea pale, wewe mpuzi nini? Haujui mimi ni bosi wako? Sasa muda anamfokea mlinzi, Shoo naye alikuwa hapa. Kabidada kakasogea mpaka kwa Shoo hapa, kakatoa maneno fani ya shombo kweli kweli yani. Sasa Shoo akabaki anashangaa, huyu bidada vipi eh? Huyu si mleta mikate leo tena amegeuka kuwa bosi humu ndani. Sasa kabidada kakaka na mind pale. Kipindi kana mind, mara ghafla mchizi naye akatoka ndani. Alivyokuja hapa akashangaa, vipi tena huyu rafiki yangu amekumbwa na nini? Kabidada kakamfuata pale kakamkumbatia, baby, hebu eleze ndugu zako kabisa, wakae wakijua kwamba siku sio nyingi mimi naenda kuwa mke wako rasmi kabisa yani. Hivyo hivyo inawabidi waniheshimu mimi kama mama mjengo. Mchizi naye ikabidi kumtambulisha pale, ndugu zangu, nilisahau kuwatambulisha Huyu ni mpenzi wangu na siku sio nyingi tunakwenda kufunga ndoa yetu. Sasa bidada naye akashangaa kweli kweli yani, hivi kaka yetu amekutwa na nini? Anatukusanyia vijana mke huko vya ovyo ovyo tu, afu anatuletea nani? Kweli? Basi walimaindi kweli kweli yani. Mchizi hakuwasikiliza wala nini. Akachukua mlembo wake akazama naye geto. Sasa alipofika huko chumbani, mshikaji ikabidi kumuuliza, "We, nini kinaendelea? Mbona kama umenishangaza? Eh?" Bidada akamwambia kwamba usishtuke, ni mpango nilioupanga, japo sikukushirikisha, ila nilijua utajua tu huku huku. Mpango wangu ni kwamba nataka nihakikishe hawa ndugu zako wanatoka ndani ya nyumba yako na wanaenda kujitegemea na wakafanye kazi kama wengine wanavyofanya kazi. Mshikaji akamwambia, sikiza nikwambie kitu, hawa ndugu zangu ni pasua kichwa, hawawezi kabisa kufanya hicho kitu. Bidada akamwambia, kwa mpango wangu mimi lazima wataweza na wataondoka humo ndani. Mshikaji akamwambia, wewe unacheza na moto. Bidada akamwambia, mimi ndo maji yenyewe sasa, lazima nitauzima na lazima wataondoka kinyonge sana. Basi mshikaji akamwambia, hamna shida, na kutegemea wewe mama yangu. Bidada akamwambia, sasa sikiza nikwambie kitu, nakupa sharti hili moja, ole wako umwambie mtu yoyote yule, hakikisha mdomo wako unaupiga kufuli kabisa. Sasa kipindi anaendelea kuzungumza mle, mara ghafla Shoo huyu hapa pamoja na Jaki. Sasa hapa kilichowaleta wanahitaji kuzungumza na mchizi. Bidada akawawakia pale, hivi nyie mko sawa kweli? Nyie mmeshakuwa ni watu wazima, mwe mnatumia akili hata kidogo basi. Hichi ni chumba cha mdogo wenu na mnajua kabisa ana mke wake humu ndani, alafu mnaingia bila hata hodi. Kweli mko sawa eh?
Ifikie mahali mjiongeze, au ndo tabia ambazo mlikuwa mkizifanya hata kwa wazazi wenu. E bana, Jackie aliwaka kweli kweli yani. Hebu nyamaza, tutolee kelele zako, hatukutaki kabisa humu ndani. Fungasha kila kilicho chako urudi ulikotoka. Dada akamwambia, sikiliza, siwezi kabisa, hapa nimekuja ni kwa mume wangu na sio kwako, umenielewa eh? Humu ndani kiliwaka kweli kweli yani. Basi mchizi akatulia tuli, akaacha bidada asimamie show. Sikasema anaiweza, acha mziki aucheze. Baada ya siku kadhaa kupita, Lord Desmond yuko na rafiki yake, akawa anamsimulia vituko vya bidada. Basi rafiki yake akacheka kweli kweli yani. Akamwambia, sikiza nikwambie kitu. Mbona mimi naona kama huyo ni mwanamke sahihi kwenye maisha yako. Yaani namaanisha kwamba kama ameweza kupambana na vituko vya ndugu zako, basi ana uwezo wa kukusaidia hata kwenye maisha yako. Kwa ushauri wangu tu, muoe huyo binti ili awe mke wako kabisa yani. Basi mchizi akaiokota hiyo kodi. Mida fulani ya jioni jioni, mwamba huyu hapa tunaona mkononi ameshikilia pete. Akamwambia bidada kwamba hakika mimi nakupenda kweli kweli yani. Kama utojali naomba ukubali kuwa mke wangu. Bidada akana jiumauma pale, unajua tena ili ni game tu, mimi nilijitolea kukusaidia, sikutaka haya yote. Mwamba akamwambia basi kama ulijitolea kunisaidia basi nisaidie na moyo wangu, kwa maana unakupenda kweli kweli yani. Bidada akaona so kesi, ikabidi akubali tena kumkubalia mchizi ili awe wake rasmi. Hivyo kuanzia sasa ni mama mjengo kweli kweli na sio tena maigizo. Dada akasema hapana, sio kitu nilichokitaka, nilikuja kukusaidia tu. Hasa kipindi anazungumza haya maneno, upande wa pili hapa tunaona Jackie amesimama mlangoni anawasikiliza yale wanayoyazungumza. Mchizi akawa ameshtukia huu mchezo, ikabidi kumkonyeza bidada. Oya, acha kuzingua basi, kuna mtu anatuona huko. Basi bidada akafunga, sawa baby, hamna shida. Akachungulia naye upande wa pili hivi akamuona Jackie. Basi Jackie akajishtukisha na nini huyo, akajisepea zake. Siku iliyofuata vituko vikaanza humo ndani. Bidada anaenda zake jikoni, akakuta wamemfungia jiko. Basi wakawa wanafurahi kweli kweli yani. Lakini kumbe bidada alikuwa na funguo ya ziada. Akafungua afu akawaambia, nyie ni watoto wadogo tu. Humu ndani mimi ndo maza mjengo, kila kitu najua namna kilivyo. Basi hao wawili dili lao lilikuwa limefeli. Wakaumia kweli kweli yani. Wakamvizia mida baadaye baadaye, bidada amepika zake msosi fresh na nini, ametenga mezani, kumbe amemjazia mapilipili kama yote. Ndo tonge la kwanza tu amechovya, akaweka mdomoni, akakutana na pilipili kama yote. Sasa ikabidi kukimbia chap kwenda jikoni, akateme kile chakula, ajipitishie hata mimaji mdomoni angalau tu ulimi ukae fresh. Basi Jackie akamcheka kweli kweli na akamwambia kwamba ndani ya hii nyumba hakuna mwanamke yoyote yule aliyewahi kuja akakaa akahimili vishindo vyake. Hivyo lazima na yeye ataondoka tu. Na huo ni mwanzo tu, mwendelezo bado unakuja. Mida baadaye baadaye Jackie akawa ameingia zake bafuni kuoga. Bidada akaingia huko chumbani kwake, akaichukua losheni yake, akajaza upupu, afu akauchanganya fresh, akairudisha hapo. Akarudi sebleni akasikilizia. E bana, azikuchukua sekunde mwanangu, mara Jackie huyo hapo anatoka anajikuna kama nini, anapiga makelele tu, mara mwili mzima unawasha. Muda huo bidada anajipongezaga na kakinywaji hapa. Basi bana Shondo akagundua kwamba hichi kitendo amekifanya huyo bidada, akamind kweli kweli, kwani bidada anaelewa. Ndo kwanza anajipongeza kwa kunywa kinywaji pole pole. Si alijitia yeye ndo mwamba wa kufukuza wanawake wote, basi mimi ndo mwamba upande wake, lazima atakimbia yeye kama yeye na sio mimi niondoke humo ndani. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, tunaona mshikaji akiwa na bidada hapa wanajiandaa zao ili wasepe. Mara ghafla Lola huyo hapa kaingia. Alivyotimba mchizi akashangaa, Lola, umefuata nini tena? Dada ikabidi kumbembeleza mchizi, wakaja moja kwa moja mpaka chumbani huku ili wazungumze. Basi walipoingia huku chumbani, Lola ikabidi kumwambia mshikaji kwamba yeye aliamua kuondoka hapa nyumbani, imradi tu mshikaji achukie hawafukuze hawa ndugu zake, na ndio maana yeye aliamua kukausha hata kumtafuta, ili mwisho wa siku mchizi akishawafukuza ndugu zake amtafute ili arejee hapa nyumbani. Basi bana, baada ya mshikaji kumuelewa, bidada naye ikabidi kumuuliza, vipi, kuna huyo demu nimemkuta uko naye hapo nje, anafanya nini hapa nyumbani? Mshikaji ikabidi kuelezea kila kitu kinachoendelea baina yake yeye na Bisi. Basi hili likawa ni kosa amelitenda. Sasa Lola baada ya kufahamu kila kinachoendelea, huyo hapa akatoka kaja hapa sebleni, akamind kweli kweli Bisi, akamwambia kwamba anajifanya yeye ni msaada kweli kweli kwa waume za watu. Lola alimnyea mbovu kweli kweli yani, na akafunguka kila kitu kinachoendelea. Sasa hapa ndo Show pamoja na Jackie wakajua ukweli, wakashangaa, kumbe huyu muuza mikate alikuwa anatuchezea game humu ndani, anajifanya ndo mama mjengo, kumbe hamna kila kitu, mjinga mmoja tu. Basi hichi kitu kilimkera kweli kweli bidada, ikabidi kwenda chumbani kwake akafungasha kila kilicho chake ili asepe. Mchizi akajaribu kumbembeleza, lakini bidada hakutaka kabisa kumsikiliza, maana ile siku alimwambia kabisa Hili ni dili na tunapaswa kulijua wawili tu mpaka pale litakapoisha. Leo mchizi ameamua kumuelezea kila kitu mpenzi wake, hivyo hakuna dili tena, inambidi tu ajisepee zake. Baada ya Bisi kuondoka, mchizi ikabidi kumind Lola kweli kweli yani, na kumuuliza ni kwa nini sasa kaamua kuchukua maamuzi yale, ingali alimueleza ukweli na kila kitu kinachoendelea. Lola alimwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, siwaamini kabisa hawa wanawake wa uswazi. Hiyo ilikuwa ni drama tu na mbinu ya kukupata wewe, na ndio maana mimi nimeamua kumchana ukweli ili asepe kabisa ndani mwetu. E bana, mchizi alimind kweli kweli Lola na akamwambia hicho alichokifanya lazima atakijutia tu. Pili huku kwa Bisi ana mawazo kama yote na anajuta kwa kila kitu alichokifanya. Sitakiwa hapana majuto yake na majonzi kweli kweli yamemtawala. Mara ghafla kaingia huyu mchizi. Huyu mchizi bana ni mpenzi wa Bisi na alikuwa amesafiri kidogo kwa ajili ya kwenda kujitafuta. Hivyo sasa hivi amejipata, amekuja kuchukua jiko lake akaoe, imradi maisha yazidi kusonga. Basi bidada akupinga, ikabidi akubaliane na mchizi wake, maana yeye pia alikuwa anampenda kweli kweli yani. Upande wa pili huku kwa mchizi, maisha yamezidi kuwa magumu humu ndani, maana yeye mwenyewe alikuwa ameshamzoea Bisi na alikuwa anampenda kinoma noma yani. Sasa Lola amekuja kumvurugia kila kitu na ameharibu mpaka mipango yote aliyokuwa ameipanga. Sasa tukiachana na hii siku, tunatazama siku nyingine hapa. Mchizi amekuja huku kitaa kumtafuta bidada, lakini cha ajabu zaidi watu wakamwambia kwamba bidada sasa hivi aishi hapa mtaani, maana alikuja mpenzi wake amemchukua ameenda kuishi naye. Yaani kifupi ni kwamba bidada sasa hivi ni mke wa mtu, kashaolewa. Hii kitu ilimuuma kweli kweli mchizi, akawa amerudi nyumbani amenyong'onyea kweli kweli yani. Basi Lola akawa anajaribu kumbembeleza pale na nini, akamwambia kwamba kama utojali baby, kunywa kinywaji basi, imradi akili yako angalau ikae sawa. Basi mchizi akawa anazingua zingua pale. Basi bidada kipindi anambembeleza mshikaji, simu yake ikawa imeita. Basi kabidi kutoka upande wa pili huku ili kwenda kuzungumza na simu. Aliporudi akakuta mshikaji amezima. Kaamini kabisa huyu mwamba amekunywa kile kinywaji, na kumbe ndani ya kile kinywaji alikuwa ametia vidonge vya madawa kulevya bana, ili tu mshikaji anywe, azime, atimize jambo lake. Basi akambeba mshikaji akamleta mpaka huko chumbani. Hapa anachokifanya ni nini? Anamfungua vishikizo imradi tu alale naye, after hapo ambambikizie kesi kwamba mchizi alilala naye akawa amempa ujauzito. Lakini kumbe mshikaji alikuwa ameshamchunguza na amegundua kabisa huyu bidada ana ujauzito na ujauzito sio wake. Ikabidi kushtuka pale na kumwambia kwamba sikiliza nikwambie kitu, ninajua kila kitu unachokifanya. Bidada akashtuka kweli kweli yani, huyu si amezima huyu. Mwamba akamwambia kwamba nilifahamu kabisa kwenye kile kinywaji umenitegea madawa na ndio maana nilivunga. Nione unachotaka kufanya. Na kumbe ndio ulikuwa mpango wako eh? Mimi najua kila kitu kinachoendelea. Ikabidi kumchukua huyu bidada na kumleta huko sebleni. After hapo nini akawa ameita ndugu zake hapa ili wajue kila kitu kinachoendelea kuhusu huyu bidada. Basi ikabidi kuelezea kila kitu. After hapo akamtimua huyu bidada. Hakuishia hapo, akawamaindi pia ndugu zake kwa ule ujinga na utoto wanaofanya kila siku, na akawaambia wabadilike, la sivyo atawafukuza ndani kwake. Sasa leo mchizi akiwa zake nyumbani hapa, gatekeeper wake akamfuata, akampa habari nzuri sana, akamwambia kwamba amefanikiwa kuonana na Bisi na anajua ni wapi anapokaa. Mchizi akafurahi kweli kweli kusikia hivyo. Siku iliyofuata kweli bana, tunaona huyu hapa akiwa amekutana na Bisi. Basi kabidi kumuuliza nini kiliendelea, maana yeye mara ya mwisho alisikia Bisi tayari kashaolewa. Dada akamwambia kwamba yule mpenzi wake alikuwa anampiga kweli kweli yani, na ndio maana aliporudi akamwambia anahitaji kumuoa. Aliamua kuhama tu pale mtaani, maana hahitaji kabisa kuhusiana naye kimahusiano tena, maana yale aliyomfanyia yalimfanya amchukie kweli kweli yani. Hivyo yeye hajawahi kuolewa na hajawahi kuwa na mtu mwingine yote kimahusiano, yuko free, ameamua kuishi maisha yake tu. Basi hichi kitu kilimfurahisha kweli kweli Desmond. Siku iliyofuata mchizi akamchukua bidada akamleta mpaka supermarket hapa, akamwambia achague kila kitu anachotaka. Baada ya bidada kuchagua, mshikaji akamwambia kwamba kuanzia sasa wewe ndio mmiliki halali wa supermarket. Bidada akabaki anashangaa, kweli? Mchizi akamwambia sikiza nikwambie kitu mama yangu, ninakupenda kweli kweli yani, japo nishawahi kukuvisha pete ilikuwa kama drama, lakini leo nataka nikuvishe pete nikiwa namaanisha kweli kweli yani, ninakupenda sana na nahitaji uwe mke wangu. Bidada akashika mpaka kichwa pale, haamini kinachotokea bana. Mchizi akamwambia yes, nahitaji kukuoa na ninakupenda kweli kweli yani. Bidada akachanganyikiwa, akawa hivyo unachosema ni kweli? Hii supermarket ni ya kwangu? Jamani, mbona siamini macho yangu? Mshikaji akamwambia yes, ni ya kwako, nahitaji nikuoe. E bana kwani bidada alipangua, alikubaliana na kila kitu. Mwisho wa siku akawa mali ya mchizi, maisha fulani yakaendelea, wakaishi kwa amani, faa pamoja na upendo.
Na ndugu zake na mchizi pia walibadilika bana. Baada ya kuona mwamba amewakazia, ikabidi tu wafuate masharti, vigezo na utaratibu wa kila kitu ambacho ndugu yao wanakitaka bana. Na hapa ndio inakuwa mwisho wa mzigo wetu siku ya leo. Ukitaka kuendelea kupata mitiririko kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Utatisha kinoma noma yani pale ambapo utabofya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata mitiririko ya kazi zote kali ambazo tunaziachia kila siku. E bana, niliyekuletea simulizi siku ya leo, langu jina ni Lamfel.